Kuonesha namna gani bwana tunatengeneza gridi za kwenye singeli ambazo zile wenyewe wasemaga ni migongesho, yani beat utaiona inachezeshwa, beat ina grid, yani tunaweza kusema aje ili iwe kiurahisi zaidi, ina bounce, kama hivi. Isikilize tena. Bwana, hii ni beat ambayo ilipigwa na DJ anaitwa DJ Walker. Walker bwana ndo kapiga hii beat. Baada ya DJ Walker kupiga hii beat, jamaa tukakaa chini akaingiza vocal, msanii anaitwa Falu Nice. Falu Nice akaingiza vocal. Baada ya kuingiza vocal bwana, nikaanza kufanya mix ya vocal. Baada ya hapo nikaichukua beat nikairudisha FL. Baada ya kuingiza FL bwana, nikaitafutia string ambayo string yake ilikuwa ni hii hapa. Isikilize. Unasikia yenyewe iko chini, sijaiweka juu, afu nikapiga tena gitaa. Hii bwana ni muted. Lakini sijaacha hapo, nikapiga tena voice hizi hapa. Lakini sio hiyo tu bwana, usisahau chini tena nikapiga jazz, gitaa ya jazz ambayo yenyewe ikawa ni rhythm hii hapa. Bwana, hivyo ndo nilivyopiga. Lakini ukitaka kujua mwanzoni kuna namna nilifungua nyimbo, nilifungua hivi bwana. Listen to this. Na bwana, hivi ndo nilivyofungua, lakini sijaishia hapo bwana, nilibamiza kidogo lakini sio sana. Hii nyimbo nilifanya 2023, nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa 6 kama sikosei. Yes, ni mwezi wa 6 2023. Ila leo nimeamua nifanyie review kidogo nini nilichokifanya ili kuongeza ladha katika beat hii ambayo ilipigwa. Yes, nilifanya hivi. Sikilize kitu kingine nilivyopiga mbele. Bwana, ni miongoni ya vitu ambavyo nimevipiga, lakini leo sio lengo sana. Lengo bwana leo mimi ni kukuonesha namna gani nilidribble, nilidribble, yani nilibeat, nili bounce beat, na wengi sana ndo waliniomba hiyo, hizo comment zilikuwa nyingi sana. Yes, ilikuwa namna hii. Hebu listen to this tena hapa ili uone nini nilikifanya baada hapa. Beat bwana yenyewe ina sound hivi, jumla ukiweka hivi. Umesikia hapo imekuwa kimya, lakini hapo kuna kitu nilikifanya. Ngoja niwashe afu usikie. Bwana, ni jambo jepesi sana. Leo sitoelekeza sana vinanda nilivyopiga, nitafanya review tena next time. Lakini leo nitakuja na hiki kitu hapa. Hiki ndio kitu ambacho watu wameniomba sana, kwamba namna gani tunaweza kuifanya beat ibounce hapa namna hii. Yes, yani hivyo ndo wanavyotaka bwana. Kitu ninachokifanya hapo ni kitu chepesi chepesi sana. Kwanza kabisa unabidi beat yako uhakikishe umeipanga vizuri. Mfano mzunguko, na ujue mzunguko wa beat unaanzia wapi mpaka wapi. Unaona? Ni kitu muhimu sana. Sasa mimi baada ya kugundua hili lote, ese hizi nitazizima ili nipate, sio kuzima, nitazifuta kwa sababu najua nini cha kufanya, au sio? Yes, baada ya kuzifuta bwana, beat yangu naimba hivi, tukipiga beat yenyewe. Kama ukisikia beat hapa ndo mwisho wa beat yenyewe, hapa ipo hivi. Tukifungua hii inaondoka hivi, si ndio? Yes, hii ndo inaenda mpaka hapa. Yes, sikilize tena. Unasikia? Huu ni mzunguko unaanzia kila baada hii mistari mikuu. Unaona mzunguko wa kwanza, wa pili, hivyo hivyo unatembea hivyo. Kwa nilichofanya mzunguko si umeanzia hapa. Kwa mimi nilichoangalia ni msanii anaimba mpaka hapa, anaimbaje? Msikilize msanii.
Mkono Ngopo sije nikimbia. Unapenda mavazi
Niliona hapa mbele anaenda kubadilika. Kwa hiyo mimi nikacheza naye. Sio unanielewa nikisema nacheza naye, nikaichukua hii hapa ni ya kukata. Unaona, nikaja nikakata hapa. Wow. Baada ya kukata na huku nikakata. Unaona eh? Yaani huku nikakata na huku nikakata. Kwa nilichokifanya nikarudi tena kwenye hii peni, nikashika hii afu hii nikaiminya. Unaona? Nikaiminya hivyo, nikaipanua tena. Kuna kitu nakitaka zaidi, minya tena nione nitapata nini. Hebu sikiliza. Unaona imefanya ti. Umeisikia kama imekata? Yes. Sasa cha kufanya baada ya hapo unaichukua hii, yani unaibonyeza, yes. Yeke hii alama kubonyeza itokee bana. Sababu inabidi uziweke hivi. Sawa sawa. Sasa bonyeza hii pa, ukishaibonyeza hii unaanza kuzipanga sasa. Yaani wewe ndio unapangilia ili eje. Twende mfano. Hebu select hapa paka hapa ili upate maana sasa kwamba ijirudie hapo hapo. Umeona na kila unapopanga unapata mlio eh? Yes, leti nitafute mwingine. Niachane na huu, hebu nitafute mwingine, nipigeje hapo? Hebu nitafutie mwingine. Umeiona hilo eh? Kwa hiyo hapo utapanga milio mingi mingi. Mimi naamini mtu kama hujaelewa hapa tena, da, si nisemeje. Ila imekuwa funzo jepesi. Ila pia bwana, kama utakuwa bado tutatoa next time nitakuja kuonesha namna gani hii beat niliipiga. Bwana, kwa mbele beat yenyewe na sound hivi bwana. Kwani ifungue tu yote ili uisikie. Bana, nikukumbushe tu kupitia 0693314017. Wewe ni cheki humo au kupitia 0674 57 96 53 humo pia anapatikana. Pia kwenye description hapo chini ukienda kusoma utaona namba zangu zote mbili za Airtel na Tigo, na utanicheki kupitia WhatsApp au kawaida. Bana, mimi wananiita Prince Shibo, Shibo the Prince, unaenda kuniita Genius Mix. Nafanya mixing zote. Bana, ukiwa na shida nifanye mixing iwe ya kisasa, unaniambia. Pia kama unahitaji plug yoyote hata ikiwa imetoka muda huu, niambie. Yes. Twende hapo. Bwana, umesikia hiyo ngoma? Bado nilipiga sana tu huku mbele. Yes, twende tena hapa sikie.
wasionya nikatengwa nakubali sana mwanangu zingwepo awe pilo. Watoto wa Kibiti wasiwa debeni hatari. Weshibo anakubali sana mwanangu Kiza Diego, wanangu wa boda boda Anakubali sana mwanangu Dosa awe lava lava, wakumwita mwanangu Diata Mzungu awe championi. Achi chi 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 chini chini yu yu, watoto wa makama po wakumwita mwanangu Kibu. Bila kumsahau hapo mwanangu wa faida mwenyewe, mwanangu Boga auwe Chisco, mamangu na mie. Watu weza anifunza sote naposikika, amane na uona kusika baba.
Genius Mix bana. Kwa namna hiyo sasa nitakuwa nimeiua sana. Bana, hii project nilifanya 2023 mwezi wa 6. Yes, na ikatoka huku kwetu huku ambako, maana hii project ilitoka nyumbani kabisa ambako mimi nimezaliwa, ambako ni Pwani Rufiji, ambako ndo nyumbani kabisa. Kwa Jamaa walifanya, wakanitumia, nikaiarrange, nikafanya hivyo, na nilivyoirudisha kule project ilifanya vizuri tu, japo naweza kusema kwa Tanzania haijafanya vizuri kwa sababu ilikosa pushing kutokana na ukubwa wa msanii na vitu kama hivyo. Lakini mimi naamini kwa ambaye alikuwa anahitaji ile kitu amejifunza pia. Nikukumbushe tu hapo utapata vitu vingi sana. Mimi nisio na mengi sana ya kusema, nikukaribishe tena kwenye video zijazo ndugu yangu.